كان مولده صلى الله عليه وسلم رحمة، إذ أخرج الله عز وجل به الناس من الظلمات إلى النور. كان الناس يعيشون في جاهلية، يعيشون في ظلام، جاهلية بما تحمل هذه الكلمة من معنى. ولقد تكررت كلمة الجاهلية في القرآن 4 مرات. يقول الله سبحانه وتعالى: يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. ويقول: أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. ويقول: ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. ويقول: إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية. 4 مرات في القرآن الكريم: جاهلية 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 جاهلية. وكل مرة تشير هذه الكلمة إلى نوع من أنواع الفساد. ففي قوله يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، هذا فساد العقيدة، هذا فساد العقيدة. ولا يخفى علينا ما كان عليه الناس من فساد عقائدي. كانوا يعبدون الحجر، كانوا يعبدون الحجر، لا يسمع ولا يبصر ولا ينفع ولا يضر، حجر. قال: بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. يعني فساد في العقيدة، ظن الجاهلية. وقوله حكم الجاهلية ظلم والطبقية، والقوي يأكل الضعيف، والقبائل القوية تغير وتهجم على القبائل الضعيفة، تنهب أموالها وتستبيح عرضها وتستولي على ما عندها. هذا معنى حكم الجاهلية. كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. حكم الجاهلية. أما تبرج الجاهلية فهذا يشير إلى فساد المرأة في طبائعها وفي معاملاتها وفي أخلاقها. تبرج الجاهلية، كانت المرأة تمشي في الطريق تفتعل أمورا لتثير نظر الرجال إليه. والرابعة حمية الجاهلية، ودي فساد الأخلاق والقيم والسلوكيات والعادات الحسنة.
Naam, Shekhe anaendelea kuelezea au kuzungumzia hili neno rahma au nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu wakati tuliokuwa nao. Akasema tukitaka kuzungumza hili, maanake tunaanza katika zama zile ambazo Mtume alikuwa bado hajazaliwa na baada ya kuwa tayari yupo katika zama ambazo amezaliwa nazo, kwamba kabla ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanaishi na wanakuwa na nafasi ya kufanya ibada zao, ibada mbalimbali za kuabudu, lakini ibada za aina gani ndio tutazijua katika mwelekeo, katika mwendo ambao tunauelezea katika hii mada. Anasema Shekhe hapa, kabla ya Mtume kuletwa, Waarabu walikuwa wanaabudu, lakini ibada zao zilikuwa ni za kuabudu mawe, mapango, na haya yapo mpaka kwetu hivi leo, mpaka hivi sasa zama zetu hizi tuko watu wa namna hiyo wapo, kwamba watu wanaabudu mizimu, mapango. Ukienda huko mashambani au mbali na mji, unakuta kuna sehemu maalum watu wamefanya kwamba ndio mahali pa kwenda kuelezea au kulilia haja zao na hali zao, Mwenyezi Mungu awasaidie, ambaye Mungu wao ni yule ambaye wanamtegemea katika hilo pango. Sasa anasema tukiangalia katika hili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kuja kutengeneza watu waishi katika ibada ya pamoja ya kumtegemea Mwenyezi Mungu mmoja. Anasema neno ambalo analitumia huko kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja ni kwamba Walikuwa wanasema ni zama za kijahilia. Neno jahilia ni neno la Kiarabu, lakini hili pia tunaweza kuingiza katika Kiswahili ukapata maana ile ile ambayo ni jahili, lakini maana yake ni kwamba ujinga. Ujinga ule ambao mtu anaufanya kwa kuamini kile anachokifanya ni sahihi na kinampeleka katika sehemu sahihi. Kwa hiyo maana yake kwamba hili neno jahilia katika Qur'ani limetajwa katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni kwamba ujahili au ujinga ule katika ibada ya kuabudu au akida. Tukisema akida katika neno la Kiarabu maana yake ni kuabudu, ile itikadi yako, imani yako, unaabudu katika lipi au unaabudu nini? Kwa hiyo kwamba katika haya maneno manne limekuja hili neno jahilia likizungumzia ujinga wa Waarabu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata baada ya kuwa Mtume yupo pamoja nao, walikuwa wanafanya ibada hizo za kuabudu masanamu, kwamba itikadi zao na yakini zao ni kwamba yale masanamu walioyachonga wakayapa majina kwamba huu ni mungu wa mvua mfano, huu ni mungu wa safari, huu ni mungu wa matatizo ya kifamilia. Walikuwa na waungu wengi. Na tukiangalia katika hili ni kwamba hata masahaba Sina Umar ibn al-Khattab aliwahi kulifanya hili kabla ya kuingia katika Uislamu au kabla ya kujua Uislamu. Baadaye akawa analaumu nafsi yake kwa ujinga aliyokuwa anaufanya. Kwa hiyo akasema kwamba kumetumika neno ujinga katika ile ibada ya kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, nayo ni ya kuabudu masanamu. Tunaweza tukafananiza hili katika zama tuliokuwa nazo hivi sasa kwa watu wanaoabudu katika mizimu, mapango. Tumesema mtu anaenda katika sehemu fulani kwamba wanaenda wanachinja pale, kama ni ng'ombe mwenye rangi fulani au kondoo, wanasema yao wanataka kuyasema. Haya tunayaita kwamba ni mambo ya kijahilia, ya kijinga, tena ujinga wa hali ya juu. Akaja katika sehemu nyingine kwamba neno jahilia limetumika katika wale kwamba walihukumu katika mambo yao kijinga, kijahilia. Hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia hili la ujahili au la ujinga, kwamba katika hukumu zao kwamba kulikuwa na utawala na viongozi wanaosimamia katika jamii au katika familia. Akasema kwamba Mwenyezi Mungu anazungumzia ule utawala wao au uongozi wao. Ilikuwa mwenye nguvu kama ni kiongozi, basi inakuwa ni sababu ya kuwanyanyasa wale wa chini au kuwadhulumu wale watu dhaifu ambao hawana uwezo. Manake hapo mwenyewe unaleta tafsiri ya hata yanayojiri hivi leo duniani, unapata tafsiri kwamba mwenendo wa mfumo wa maisha tuliokuwa nayo na haya ambayo aliyoyakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna tofauti au hakuna tofauti, na kama ipo ni ya aina gani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anazungumzia kwamba mnapoyahukumu mambo au walikuwa wakahukumu mambo yao hao wajinga kijinga, kwa maana ya kwamba wanamdhulumu yule ambaye ana haki ya kutodhulumiwa au mnyonge. Maanake mtu anang'ang'ania pale ni kiongozi au yeye amesimamia jamii, basi analoliamua lolote lile bila kujali lina maumivu gani kwa yule ambaye atakuja kulisimamia, anahukumiwa, analifanya. Mfano fulani mleteni hapa, amefanya kosa, achinjwe mbele za watu. Kosa dogo tu pengine la kumsema vibaya kiongozi ambaye katika utawala huu yuko pale. Hizi ni zama za kijahilia, manake zama za kijinga, ujinga wa hali ya juu. Akasema katika sehemu nyingine ya tatu ambayo kumezungumziwa neno jahilia ni pale Mwenyezi Mungu alipozungumzia wanawake wanatembea uchi au wanatembea bila sitara, wanatembea bila stara kujistiri. Anasema ni katika mambo ya kijinga pia. Mwanamke amepewa heshima katika Uislamu, ajistiri asionekane maungo yake hadharani. Lakini leo unakuta mwanamke anatembea maziwa wazi, mapaja wazi, mgongo wazi, mbele za watu. Hawa wanaitwa katika Qur'ani kwa jina la kwamba ni katika watu au ni majahili au majahilia ambao ni wajinga. Sasa Sheikh anaendelea hapa kueleza kipengele cha tatu, haya ni cha nne ambao ni matatu ameshasema, limebaki moja, amalizie yawe manne haya. Neno jahilia ulifahamu maana yake.
Rajai TV here, your voice of the community.